Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie nikiwa hapa, kwa sababu sijakuona kwa siku nyingi. Kwanza nikuambie mimi kama John Methu, an adult of sound mind, senator wa kaunti ya Nyandarua, mimi ninakuheshimu sana. Nakuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, nakuheshimu kama amiri jeshi mkuu, nakuheshimu kama mzazi, kwa sababu watoto yako ni wa rika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu, lakini mimi sikuogopi. Na nimekubali. Sawa, nimekubali sana. It is important kusema mimi hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya, kwani senator wa hapa ni nani?
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. You know, I've heard the speech of Methu, not Methu only, but I've heard the speeches of different leaders in Nyandarua during the burial. And I was like, well, was this really a burial ama ilikuwa siku ambayo watu walikuwa wanafungua roho? Unajua, you know, it comes a time when you can really identify that leo ni kama hii haikuwa ile siku ya mazishi, ilikuwa siku ambayo wanasiasa wamepatana ili wafungue roho. So that is what I want us to talk about. I want us to talk about, there is something that Methu said, told William Ruto face to face. Jamaa ameamua kama mbaya mbaya, na yeye akamwambia William Ruto peupe ya kwamba, "Ah, boss, mimi sikuogopi."
Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie nikiwa hapa, kwa sababu sijakuona kwa siku nyingi. Kwanza nikuambie mimi kama John Methu, an adult of sound mind, senator wa kaunti ya Nyandarua, mimi ninakuheshimu sana. Nakuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, nakuheshimu kama amiri jeshi mkuu, nakuheshimu kama mzazi, kwa sababu watoto yako ni wa rika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu, lakini mimi sikuogopi.
Amemwambia mimi sikuogopi, mimi nitakuogopea nini? You understand?
Nĩ hĩndĩ Ruto araria na andũ mathikĩrĩria Gachagua mainũka. Ona thigari irauga nĩ kũinũka irenda kũinũka nĩ inogire. Tondũ akiuga mwathani agocwo thende ciothe gũtirĩ kĩndũ kĩa bata uga. Nĩ acio andũ makĩinũka. Thaa ici nĩ hĩndĩ Ruto araria, thaa ici tũraria andũ nĩ kũinũka marainũka. Andũ nĩ manogete. Ndũngĩũka kwĩra andũ atĩ thirikari ĩraruta wĩra na mũndũ araire ng'aragu. Mũrũ wa nyina nake nĩ arabutirwo gĩkomba. Ũrĩa ũngĩ nake kĩbanda kĩa mũrũ wa nyina rĩ nĩ kĩamomorirwo Gĩthũrai. Then ũke kwĩra andũ mwathani agocwo. Mekũrĩa mwathani. Nĩ one term kana tiguo? Nĩ one term.
So, you know, having such leaders who are courageous, who can say things as they are, is not easy. I remember the only person that I once heard saying this was Edwin Sifuna. Since then, I've never heard anybody. I remember when he was telling Rigathi Gachagua that wewe si rafiki yangu, mimi si rafiki yako. And I don't know. So Methu is the second person. I think Sifuna has ever told William Ruto also this. I think during the battle of Raila Odinga. But hii ya Methu ya leo, hey, imeshtua wengi. Anyway, fellow Kenyans, let me first humbly request you that if at all you're meeting for the first time, please don't forget to click the subscribe button. You can as well like, you can share, drop me your comment in the comment section, tell me what you think and where exactly you're watching this video from. And also, if you're within the country, you can tell me which part of the country, the county number at the comment section. Or if you're outside, you can tell me either the country or the code of your country, or drop me the flag at the comment section. To the Bonita Media Community and family, I want to appreciate you guys for the great work that you have done. Can you just watch this, what you've done? Watch this and then we talk about it. Let me first take this opportunity to thank you, the Bonita Media community and family, for the great work that you have done. We've really done a lot. You've really done a great job.
And as I told you that today was going to mark the end of our contribution towards supporting the children. And I went there. After going there, we had a chit chat with the director and all that. And then I gave what you guys gave me. And then after doing all that, I also had some little time with the kids and all that. Tulichekacheka na watoto kidogo hapa na pale. And then I also gave, I sent them some money that I had because I could not buy everything. Vitu kama nyanya, kitunguu, hizo huwezi ukanunua, and some small, small things. So I sent the money, the remaining money that I had in my account, zenye mlitoa in my account, ili watanunua, wakanunua nazo vitu watanunua. So you can just watch this. This is the work that you guys did. This is the work that you guys did.
Mungu awabariki.
Hizi ni zangu nao.
Okay. Hey, hey. Umeguza kila ofisi.
Nimeamua niguze kila ofisi.
Hey. Kila ofisi. Mungu hey, naona wewe ni baba. Unajua kila ofisi unataka kuguza.
Kila ofisi lazima iguze.
Hey, Mungu akubariki sana. Thank you so much. Enough.
Is enough.
Tunashukuru Mungu. Hiyo bundle moja hiyo inabadilisha everything. Hiyo pamba hiyo inabadilisha.
By the way, inasaidia kabisa.
Unajua sasa mimi shida ni moja. Mimi nimeenda supermarket, sijui nichukue pampers gani.
Ah, ni sawa tu. Hapa tuko na hizi zote. Tuko na hii, tuko na ule mdogo, hii ni ya ule mtoto mdogo.
Hii na mtoto mdogo ama huyo, hiyo ni actually hiyo ilikuwa inanisumbua sana.
Bas, hii ndio ilikuwa inatuletea shida. Sasa hii.
Tunahitaji sana. Tuko na size ile iko katikati na tuko na ile ya large.
So wote, but wote wanatumia like
Wote kuna medium na kuna large.
at least sasa najua sana next time nikitafuta nakuja na hiyo. Naangalia size zote.
Na nakwambia hata kanakula pamba tunapeana hii hata imalizi siku kadhaa.
Hiyo dakika hiyo siku moja kidogo imeenda tena.
Imagine. Lakini tunashukuru hiyo itasukuma.
The main thing at least kama kuna kitu inaweza sawa.
Yeah, I really thank God.
Acha nicheke na ni mingi, kila mtu anapata, sawa sawa. Haya. Chukua tu, chukua. Shika. Shika. Good. Mzae yuko wapi? Oh, mzae. Kila mtu atapata. Kila mtu atapata, sawa? Hakuna mwenye atakosa. Na kama utakosa unaniambia umekosa na nakupea, sawa sawa? Shika. Nikishakupea unakaa chini. Sawa? Ambia huyu achukue. Hapana. Nimekupea. Nimekupea. Now, that is the work of your hands, guys. People were really doubting. I saw a lot of people saying, oh, blah, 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 a lot of issues. Unajua, tunaogopa kutoa kwa sababu pengine tunaweza toa na hatujui penye zinaenda, tunatajirisha watu wengine. So that is it. And actually, when we were with the director, umesikia director kwa hapo nyuma anaongea, she was like, no, mimi sitaki kusikizwa, sitaki kuchukuliwa video. And we really respected that. So there is something wameniambia kwamba Kuna inspection inakuja kufanywa in 3 weeks time, and wanaona kwamba hiyo hapo penye wako inapaswa kupakwa rangi all round. So they were kind of requesting that tunashukuru sana kwa hii yenye mmetuletea, tunaomba kama mnaweza pia angalau kutununulia rangi ili tupake hapa kwote. The rangi I think ni blue, yeah, rangi ni blue and how do we call this color? And cream white, yeah, and cream white. So if we can get that, wamesema if you can get for them that, they'll really appreciate. So naomba tu, if you're here and maybe you didn't play part in that, you were doubting, let me say that maybe you were doubting or maybe you didn't have the money by that time, na umepata sahi, we can still do this. You can just use the number still because bado nitarudi huko ili nimalizane nao hii mwezi wa nne wote nimalizane nao, nimalizane tuna hiyo children's home, wafanyie kila kitu, hizo rangi tuwapakie, kwa sababu tayari tushawapelekea food, what we had, the food stuffs. So ni hiyo rangi ndio imebaki, tuwapakie hizo rangi, and then tukishawapakia rangi, all is going to be well. I don't know how much, I don't know, mimi sijui rangi ina cost how much, but maybe wewe penye if you know how much hiyo rangi inaweza cost, you can tell me in the comment section, and then we see what we can do. But I really appreciate you guys for doing that, responding, those who are within the country, those who are outside the country, wale wote wenye mli participate, you know yourselves, I have to appreciate you. It was a very wonderful, very wonderful coming together. Sasa leo watoto wanaenda kukula wakifurahia, wanajua tu kwamba angalau kuna watu mahali ambao wamejinyima wakaamua kwamba sisi nasi angalau tupate chakula. So thank you, thank you, God bless you. Asanteni sana. Now, let's get back to our discussion and listen to Methu.
Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie nikiwa hapa, kwa sababu sijakuona kwa siku nyingi. Kwanza nikuambie mimi kama John Methu, an adult of sound mind, senator wa kaunti ya Nyandarua, mimi ninakuheshimu sana. Nakuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, nakuheshimu kama amiri jeshi mkuu, nakuheshimu kama mzazi, kwa sababu watoto yako ni wa rika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu, lakini mimi sikuogopi. Na nimekubali. Sawa, nimekubali sana. It is important kusema mimi hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya, kwani senator wa hapa ni nani? Hata yeye mheshimiwa, unajua Mheshimiwa Rais, marafiki yako ni wale watu wanakuambia ukweli, na sisi kama viongozi ni watu ya kukuambia vile inaendelea hapa kwa ground. Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi. Kazi yako ni kukuja tu ati kukupigia makofi. Ni mzuri tunakukumbusha mahali haijafanywa. Kwa hivyo mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Ol Kalou. Nataka niwashukuru sana watu ya area hii. Na jambo ya mwisho ningetaka niseme, just one last thing that I want to say. Wakati tunaaga Mheshimiwa Kiarao, kiongozi yangu, party leader yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nataka nikuambie ukiwa hapa Ol Kalou ujisikie huko nyumbani. Nataka nikuambie ukiwa hapa nyumbani Ol Kalou ujisikie ukiwa nyumbani. Nataka nikueleze ukiwa hapa Ol Kalou usiwe na wasiwasi. Nataka nikueleze uliimpeachiwa huko Nairobi, lakini kwa roho za watu hawa bado wewe ndio kiongozi yao. Na ninamalizia kwa kusema, kwa sababu viongozi wako hapa wengi sana, Mheshimiwa Kwenya, kwa sababu viongozi wako wengi sana, na mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Kiongozi wa wengi, kwa sababu uko hapa. Mimi namalizia, I will not even take 1 minute. Nilikuwa nataka kuambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, hiyo maneno unatusi Rigathi Gachagua, leo ako hapa mtusi ndio tujue wewe. Timu ya Ol Kalou ndani ya mwezi 10 itakuwa imemalizika na haijamalizika. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa ukatuambia barabara ya kutoka Ndunyu Njeru kuja mpaka hapa itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, Ulikuja hapa tarehe mwezi wa 10 2022 ukatueleza kuwa barabara ya kutoka huko Murungaru kwenda mpaka Turasha kwenda mpaka huko Gilgil itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Unajua Mheshimiwa Rais, marafiki yako ni wale watu wanakuambia ukweli, na sisi kama viongozi ni watu ya kukuambia vile inaendelea hapa kwa ground. Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi. Kazi yako ni kukuja tu ati kukupigia makofi. Ni mzuri tunakukumbusha mahali haijafanywa. Kwa hivyo mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Ol Kalou. Nataka niwashukuru sana watu ya area hii. Na jambo ya mwisho ningetaka niseme, just one last thing that I want to say. Wakati tunaaga Mheshimiwa Kiaraho, kiongozi yangu, party leader yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nataka nikuambie ukiwa hapa Ol Kalou ujisikie huko nyumbani. Nataka nikuambie ukiwa hapa nyumbani Ol Kalou ujisikie ukiwa nyumbani. Nataka nikueleze ukiwa hapa Ol Kalou usiwe na wasiwasi. Nataka nikueleze uliimpeachiwa huko Nairobi, lakini kwa roho za watu hawa bado wewe ndio kiongozi yao. Na ninamalizia kwa kusema, kwa sababu viongozi wako hapa wengi sana, Mheshimiwa Kwenya, kwa sababu viongozi wako wengi sana, na mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Kiongozi wa wengi, kwa sababu uko hapa. Mimi namalizia, I will not even take 1 minute. Nilikuwa nataka kuambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, hiyo maneno unatusi Rigathi Gachagua, leo ako hapa mtusi ndio tujue wewe.
Fellow Kenyans, I normally say this, that it comes a time when you lose it all. Inafika wakati ambapo you fear losing all, and again you don't fear losing all. Why I'm saying this because sasa hivi what's happening is this. There are few leaders who will stand and confront the president. And there are also those who will not confront him because they fear, wanaogopa, what next, what if, what if, you see. Senator Methu is telling the president that, boss, nakuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini mimi sikuogopi. Why? You know, and I noticed that alikuwa anazimiwa mic. Do you know why? Do you know why I love what Methu said? This is the reason. It is not because of maybe one or two things, but I love what Methu said because Methu was like, you promised us these roads. You've not done them. You promised Kenyans you're going to do this. Up to now, you've done nothing. Aya, sasa hivi leo leo tu kwa hiyo matanga, William Ruto anaambia watu wa Nyandarua ya kwamba kuna stadium ambayo by December itakuwa imeisha. Hiyo stadium yenye anasema ilianza last year. Mpaka saa hii haijaisha, bado anawapea tu ahadi ya kwamba atakuja kuzimaliza. You know, sometimes let us just be realistic. I always say that sometimes let us be realistic because at the end of the day, we are the ones that are going through all these challenges. These challenges, we are the ones that are going through them. So if we can't come together, if we can't really talk about them, or if we can't realize that what is happening or what these politicians are keeping or giving us as promises, they can't keep them, then we are the ones in trouble. We are the ones with the problems. You understand? Sisi wenyewe ndio tuko na shida, sisi wenyewe tuko kwa makosa. Makosa ambayo tuko nayo ni hii. Hatuwezi tukaambia watu kile ambacho wanakifanya ni kibaya. Hatuwezi ati kwa sababu tunahofia ya kwamba oh, watatuchukuliaje. Wakati ambapo wale watu ambao wanasimama imara na wanajaribu kuwakosoa, wakiwakosoa sio wengine wanaona kwamba oh, ni kubaya. Sisi wenyewe tukijaribu kuzungumza, watu wengine wanasema kwamba oh, wajua nyinyi mnachukia serikali bla bla, sisi wenyewe tuko kwa serikali. Mko kwa serikali lakini hakuna hata kitu kimoja ambacho serikali yenyewe imewahi fanya. Tuzungumze kweli tu. Tuseme kwamba kitu gani ambacho unaweza ukafurahia, unaweza ukajivunia na useme kwamba yenyewe kusema kweli serikali imenifanyia 1 2 3, sasa tunafurahia. Gani? Kwangu mie naweza sema kwamba hamna hata kimoja. Lakini kuna wale watu ambao wanajua, wanaamini kabisa kabisa kwamba serikali inafanya kazi. Hatukatai serikali inafanya kazi, lakini inafanya kazi kwa njia gani? Inafanya kazi wapi?
Watu wagani ambao wanaona kwamba serikali yafanya kazi na sisi kama wananchi hatuoni chochote ambacho serikali yafanya? Those are the things that we really need to address. Those are the things that people really need to address. If they are not addressed, then I don't think if we are going to have peace. We are going to have, we will continue to have problems, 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 problems. Because the government will be reluctant. At the end of the day, hakuna mtu ambaye anatukosoa. Yes, let us, we are just doing this. Nobody is even bothered. But if there is somebody, kama kuna mtu ambaye anasumbukana mahali, if there is somebody who is really bothered, who is really asking that this thing that this government is doing, how about, how can they change, or how can we make things, how can we make these things different? If only we could have such people who will ask these questions, then I think this government will call itself a meeting and ask, okay, tunafaa kufanya moja mbili tatu tunajafanya. That is why they are turning, wakienda kwa matanga, wanabadilisha matanga kuwa mikutano ya, ni kama mikutano ya dharura, ni kama mikutano ya campaign. The president is saying this, Rigathi Gachagua is saying this, Methu is saying this, sijui nani anasema hii, sijui Kindiki anasema hii. Seriously, you are leaders. You're supposed to show good example to others, people that are watching you. But what are you doing? What are you really, literally, what are you really doing? Can you show us good example? You are not showing us. What are you doing? You're making a lot of noise. You think that whatever you're doing is right, yet it's not right. And you want us to continue supporting you. We can't do that. Eh? We can't keep on supporting this government based on this kind of behaviors. No. No, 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 no. No. Anyway, that is just my opinion and that is my thought. Let me also know what you think at the comment section concerning the same thing. And until we meet again, I've been your host, Boniface Owino. Bingo.